Kutumiwa kisiasa, wakidai mvutano ulioshuhudiwa ulikuwepo kutokana na ubinafsi. Wameionya seneti kutoruhusu mvutano kama huo kutokea tena. Kaunti mbalimbali zilikuwa zimeanza kusitisha huduma zake kutokana na kukosa fedha kwa zaidi ya miezi mitatu sasa.
As members of County Assembly, our core mandate is to legislate oversight. For the last 3 months, we haven't earned any salary. Our family are starving. Our people are starving. We can't even help people who elected us.
Our senators are turning the Senate to be a house of merchants, whereby people just want to make innocent Kenyans to suffer while they are making money for their own families. And we are putting it very, very straight. Senate has got some of the best senior counsels who are in a better position to advise and even unlock this stalemate. But what you are seeing here is politics. And there's somebody who is benefiting in all this confusion. And as Kenyans suffer without drugs in hospitals, without money even to carry out the essential services, we are asking ourselves, and Kenyans are watching, very soon we are going to go to elections. Then it means these are not the right leaders that we are having.
Na janga la korona ambalo liliripotiwa humu nchini mwezi Machi mwaka huu limeonekana lilikuja kuwa funzo ya umuhimu wa kuboresha sekta ya afya nchini. Kulingana na gavana wa kaunti ya Nakuru Bwana Lee Kinyanjui, janga la korona limezifanya kaunti kuboresha vituo vya afya kwa kuvipanua na hata kuongeza vifaa na wafanyakazi wa afya.
And I'm a worried man because of the national security of this country. Tuliona juzi mbunge mmoja Oscar Sudi alipoenda kukamatwa, alikuwa anachungwa na elite forces wa presidential escort, na kufuata zaidi ikabainika ya kwamba hao ni wale escort wa Deputy President William Samoei Ruto. And I want to tell the president
Na msamahani mtazamaji, kuna mkanganyiko hapo, lakini hebu kwa sasa tuiangazie hiyo taarifa ambapo janga la korona ambalo liliripotiwa humo nchini mwezi Machi mwaka huu limeonekana lilikuja kuwa funzo kwa umuhimu wa kuboresha sekta ya afya humo nchini. Kulingana na gavana wa kaunti ya Nakuru Bwana Lee Kinyanjui, sasa hospitali nyingi zimeweza kuboreka kwa vifaa na hata wahudumu wa afya ambao wameongezewa kufikia sasa.
This project was to take 18 months, and 18 months was actually targeting October next year, 2021. But because of very nice working relationships and looking at the schedules, we project to finish this project 4 months early. That means around June next year, we should be handing this project over to be used by the county government of Nakuru and the Ministry of Health to really attend for patients. And getting those 4 months ahead of schedule for us is a major, major achievement.
Ingawa huu ugonjwa ulikuja na hatukutarajia, it has also given us the unique opportunity to focus on health. That for once, we left everything, we left infrastructure and everything else, and we focused on health. In Nakuru, we have increased our bed capacity to almost 300. Our ICU capacity has also expanded greatly, and we have employed many specialists, including those in epidemiology and other areas, which also means that in days to come, even after Corona is over, the healthcare in the county will never be the same again.
Kwingineko, mbunge wa Kajiado ya Kati Bwana Elijah Memusi sasa anamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuweka wazi iwapo naibu wake William Ruto amekuwa kikwazo katika uongozi wake ili wabunge waanze mchakato wa kumwondoa mamlakani kwa misingi ya kukosa imani naye. Akizungumza kwenye hafla ya kuzindua kaunti ndogo ya Oloililai kwenye kaunti ya Kajiado iliyobuniwa hivi majuzi kwenye eneo bunge lake, Memusi anasema Ruto amekuwa akitumia mamlaka vibaya. Memusi alikuwa akirejelea madai ya hivi majuzi kwamba maafisa wa usalama wanaomlinda Ruto ndio waliohusika kuzuia maafisa